Oya Dula. Dula.
Amani vipi? Kwa shida gani?
Oya mwanangu, mimi na mkojo kweli yani. Peleke chooni.
Sasa mwanangu mkojo kweli kupeleka chooni kweli mwanangu? Mtu mkubwa nzima ni kupeleka chooni kweli mwanangu?
Oya mazingira yenyewe sio haya.
Acha habari hizo mwanangu, hizo pigo chana nazo mwanangu.
Usiku.
Nikaja una shida hapo na umu rafiki yangu nikupeleka chooni toka lini rafiki yangu? Wewe vipi babu? Chooni huko tunaenda chafu tu mwenyewe chafu narudi hapo babu. Oh zembe bwana wewe. Ah.
Happy birthday, Edina. Happy birthday. Siwezi kuondoka nyumbani, siwezi.
Nini? Ah, wewe bwana mwoga wewe. Vipi?
Ulikuwepo wapi mwana?
Nilienda kukojoa nje.
Sasa ulikataa mwanangu kwenda huko.
Ah, sasa tunakwenda msalani, nilienda huko beni kakojoa nini? Yeah.
Sema unajua nini mwana?
Ushaanza nitakuwa za uoga. Sitaki kusikia. Ah, pana wewe ushaanza. Wewe, oya, mtoto wale.
Unajua mzee, nimehamia katika nyumba lakini mambo yanaendelea humu ndani si sawa kabisa.
Ndani ya nyumba hii.
Yaani mambo yanaendelea humu ni mambo ya ajabu kweli yani. Sure. Kwa sababu unajua kwanza jana unakumbuka nilipokuambia naenda msalani?
Jana usiku?
Jana usiku.
Nakumbuka.
Nakumbuka eh? Sasa jana nilitoka vizuri. Shona. Hadi chooni nikafanya mambo yangu. Wakati wa kurejea sasa, nirudi niingie zangu ndani tuendelee na mambo mengine.
Ndio.
Ghafla nikaanza kusikia sauti.
Yaani sauti hiyo mwanamke mwanaume?
Ile sauti ni ya kike. Nilijaribu kugeuka huku na kule kutizama sauti inatokea wapi. Mara ghafla nyuma yangu nikaona mwanamke anamalizikia Usiku.
Usiku. Sasa bange zinavutwa. Bange? Ah, bange zinavutwa jamani. Rafiki zako alikuwa ananiambiaga, yule mwanao anakula bange, ila nikasiamini. Sasa maneno yako yanathibitisha kabisa unakula bange kweli.
Hamna, sio kwamba mimi naongea maneno eti nimevuta bange.
Ndio.
Hapana.
Una macho gani ya kumwona jini au shetani? Na macho gani?
Amna mzee.
Hamna nini? Una macho gani ya kumwona jini wewe?
Mimi sio kama navuta. Eh? Na sio kama nikivaa kitu kama hiki ndo navuta.
Wewe unaongea utumbo kama huo. Tumehamia jana tu kusema shetani, si jini. Wewe una macho gani ya kumwona shetani? Tumehamia jana tu, mimi sijaona. Wewe una peke yako, wewe unakupenda sana.
Oh, mzee, kitu cha kweli unajua serious nakwambia.
Wewe nini bana, acha bange hizo, wewe bado kijana mdogo.
Nakwambia kweli unajua jambo hili.
Acha mimi bwana.
Hamna bana. Hii kweli kabisa.
Acha imani hizo wewe. Jini muone wewe. Una macho gani kumwona mchawi au jini wewe? Punguza bange hizo.
Nimemuona kweli mzee.
Msaada! Msaada! Unajipia gani baba leo?
Mzee, ngoja kwanza. Tusikilizane vizuri.
Nakusikiliza, naona nakusikiliza.
Naomba tusikilizane vizuri. Nataka nikwambie kitu. Japo wewe unaona ni utani, lakini ni serious. Ili jambo ni la serious kabisa.
Unajua kwa nini sikuamini? Shida unaongea utumbo sana.
Bro, wewe amini usiamini, lakini mimi nakwambia kwa faida yetu sote. Hii nyumba sio brother.
Kushakucha, kushakucha tayari. Twende.
Hii nyumba sio kabisa. Nimelala brother ndani pale.
Ndio.
Nimeota ndoto mtu ananikaba.
Kula chuma.
Nakabwa kabisa mzee.
Kushakucha. Hivi wewe, mbona nikitaka ushirikina shirikina mwanangu wewe? Hii nyumba mimi sina kama mumu. Mimi sijakabwa. Mimi si mwana shetani. Una nini wewe?
Nielewe basi mzee.
Siwezi kuelewa kwa sababu unaongea utumbo ndugu yangu.
Brother, nimekabwa mimi, nimekabwa.
Unajua nini? Tumpata bahati sana hii nyumba. Hey, hii nyumba tunaishi kwa bei kitonga sana. Sio siri. Unafahamu? Kodi bei rahisi sana hapa. Nengeneka tuame hapa. Nengeneka tuame hapa uone tutapata shida sana ujue nyumba bei rahisi.
Brother, nimekabwa kweli. Yaani mpaka najihisi kabisa, yaani najihisi kabisa maumivu shingoni mwangu bro. Nimekabwa mwenzako. Yaani na nilivyokabwa nimestuka. Nikaanza kuona mwanamke, yani mwanamke yani cha ajabu kinatembea tembea ukutani bro.
Ka spider buibui. Sikia bwana. Wewe bange hizo zitakuja zikuue. Wenzako wanavuta bange na kula. Wewe nadhani uli wewe chakula. Kula chakula vizuri, kula bange sawa. Humu ndani tunakaa wote. Au mashetani mimi sijaona. Una macho gani ya kumwona shetani au jini wewe? Wewe.
Mimi ninachokwambia ni kitu cha hakika kabisa, yani hadi maumivu nahisi maumivu kabisa katika shingo. Nimeona bro, nimeona.
Utaongea nini nikusikilize wewe? Shakuzoea. Bange punguza. Wewe bado kijana ni mdogo. Familia yako inakutegemea. Hizo bange zitakuja zikuue. Na kama unavuta bange, vuta bange sawa, lakini kumbuke kula.
Bro.
Sikiza kwanza. Siku nyingine uwe na jipya ya kuongea. Ama mambo umeshitani shetani siku gani nimekabwa sitaki nisikie tena. Niache.
Kabisa mzee, unajua nimeona hadi jini yani vitu vya ajabu. Hii nyumba ina mizimu mzee, unajua.
Sawa, ina mizimu ndio. Hiyo mizimu tunaona peke yako. Mimi siyaona, yaani mimi mizimu siiona hiyo na wewe. Una macho gani?
Hii nyumba sio brother. Hii nyumba sio kabisa. Nielewe basi mzee.
Sema nini sikia? Bange zovuta sawa, ni starehe yako. Lakini ukumbuke nakula. Wewe hauli. Ndio maana kichwa kinawaka moto hiki.
Lazima uniamini.
Hapa nyumba uione hapa.
Sasa hivi uniamini mimi mzee?
Bange tu.
Hatuaminiane. Dula.
Amani jamani, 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 nini tena ndugu yangu kushakucha tena nini? Anaka chochooni hapo.
Unisikie sauti.
Wewe si mtoto. Wewe.
Wa leo nahisi Unaona mama?
Nini? Nimeona nini? Yule mdada akatiwa mimba na mateja, alitaka kutupa mtoto au tumestukia. Acha ushirikina shirikina wewe.
Yaani ina maana pamoja na kujionea bado uamini tu mwanangu.
Nini? Yeye katiwa mimba na mateja, yule mtoto yule ajue babake nani, akitaka kumtupa hapo tumestukia.
Wewe unachoelewa sicho mzee yule.
Tumshukuru Mungu tumestukia yule akatiwa mimba na mateja, baba ana mtoto wewe acha ushirikina.
Oa, bro.
Bwana wewe.
Wewe nani? Ha? Wewe nani? Leo kwa hiki nitakachoenda kukwambia, naamini utaniamini kabisa. Nina imani kabisa na uhakika.
Sijawahi kukuaminigi kwa utumbo ambao unazungumza zungumza kila siku.
Sasa leo utaniamini.
Haya, nenda kunikwenda.
Tena ngoja nikae vizuri.
Na mimi ngoja
Imradi ujue kama ninachokiongea na maanisha.
Sawa.
Leo nitaenda kukwambia kwamba kitu kwanza kilichonitokea jana.
Ndio, umekucha.
Shona. Jana bana, nimetoka zangu kuoga chooni. Shona.
Ndio.
Nafungua mlango tu. Natizama mbele. Naona kuna mdada amekaa chini.
Umekucha.
Nikajaribu kumuita huku nasogea karibu, aitikii.
Na unamfahamu dada?
Hapana, simfahamu. Ndio mara yangu ya kwanza kumuona tena alikuwa amenigeuzia mgongo.
Kisogo.
Ehe, kanigeuzia kisogo. Namuita haitiki.
Maeneo gani?
Maeneo ya Bombani pale mbele kidogo.
Maeneo yale?
Nikamwona kama kuna kitu anakichora chora, lakini sikumuelewa vizuri kwa sababu nilikuwa mbali afu ndo nasogea karibu taratibu.
Ndio.
Nikasogea mara akasimama. Akasimama, aliposimama akaanza kuondoka taratibu. Sasa Nikatizama pale chini alikuwa anafanya nini? Nikakuta yani kaandika vitu vya ajabu sana. Tena ngoja nikuoneshe. Ngoja nikuoneshe.
Bange zinavuka.
Utaamini.
Hivi alogundua bange nani huyu jamani?
Shika hii.
Hatuja mitihani.
Shika hii. Tizama mwenyewe, angalia. Angalia. Angalia mwenyewe.
Bange bwana.
Ha? Umeona? Tizama.
Sasa si midoli. Hii midoli maandishi maandishi ndio kitu gani sasa?
Midoli? Uone na midoli?
Hii midoli michocho midoli midoli nini maandishi ajabu ajabu. Hii ni midoli midoli.
Hiyo midoli. Uone na midoli hapa?
Acha kuamini ushirikina, eh? Imani za ajabu ajabu za kishirikina achana nazo. Wewe bado kijana.
Uone na midoli? Hiki kitu serious. Hebu funguka brother, wewe umefungwa, funguka.
Nifungwa mimi, si ndio?
Funguka bro, umefungwa, wewe akili sio yako.
Wantusi.
Na sio kama nakutusi. Lakini haya yote inakuonesha huoni ushahidi.
Siwezi Siwezi kuamini ushirikina kwenye maisha yangu mimi. Eh? Sio hapa duniani mpaka akhera. Siamini ushirikina mimi. Wewe unaamini uchawi? Kijana mdogo unaamini uchawi. Wakati gani wewe? Eh? Acha udwanzi huo. Na siku nyingine ukiniita hapa, uwe na mazungumzo ya maana kuongea na mimi. Eh? Wewe kila siku ushirikina, si uchawi. Mimi sijaona watu ajabu ajabu, sina kaa wote hapa nyumbani. Eh?
Brother. Funguka.